Ni siku nyingine tena na muda mwingine tena. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya, msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tunaendelea na simulizi yetu ya Inatosha Raisi na tupo katika sehemu ya 24. Basi mpenzi msikilizaji, tuweze kujikumbusha tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 23. Nakumbuka tuliona pale ambapo Rais alikuwa ametoa maagizo kwa kijana ambaye alikuwa anamfuatilia Glory kwamba aweze kumuua Hansi. Na tuliona kabisa kwamba kijana yule aliweza kutafuta sehemu ambapo anaweza kasababisha madhara kwa Hansi. Sasa tukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea, nini kitatokea kwa Hansi endapo kijana huyu atakapoamua kufanya kweli, na Glory atafanyaje endapo Hansi atakapokuwa amekutwa na madhara, na yote ilikuwa ni kwa sababu yake. Basi mpenzi msikilizaji, tuweze kuungana katika sehemu hii ya 24. Naitwa Victor Dismas Manda, nambari yangu ya simu ni 0716616279. Na usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Vile vile niseme mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa ndani ya channel ya Simulizi Arena na ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi usiache kufanya hivyo. Na pia mpenzi msikilizaji, leo kidogo sauti yangu haipo vizuri, kwa hiyo kidogo tuweze kuvumiliana. Tuvumiliane hivyo hivyo mpaka pale tutakapokuwa tumefika tamati ya simulizi yetu. Basi nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji. Pia usiache kulike, kucomment na kushare na watu wengine waweze kusikiliza simulizi zetu. Karibu sana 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 kwenye sehemu hii ya 24 Inatosha Raisi. Karibu sana. Uliweza kusikika mlio wa risasi katika eneo lile, na mlio ule uliweza kumshtua kila mtu ambaye alikuwepo katika eneo lile. Taratibu Hansi alianza kuelekea chini, na wakati huo Glory alikuwa ameyatoa macho yake kwa mshangao, asiamini kabisa kila kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea. Bila kuchelewa, Glory alisimama pale na kwenda kumshika Hansi ambaye alikuwa anaugulia maumivu katika bega lake. Usijali, utakuwa salama tu mpenzi wangu, aliongea Glory huku jasho lilikuwa linamtoka sana kama mtu ambaye aliyekuwa amemwagiwa na maji. Watu walianza kukusanyika katika eneo lile na haraka sana ili waweze kushuhudia ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimetokea. Kwa upande wa Glory, yeye alikuwa akimpatia huduma ya kwanza Hansi ili asiweze kutokwa na damu nyingi, maana alikuwa anafahamu vizuri kabisa mambo ya kidaktari. Yeye ndio alikuwa akisoma mambo ya udaktari kwa kipindi hicho. Mheshimiwa, nimeshamaliza kazi. Kijana ambaye alikuwa amepewa jukumu la kummaliza Hansi aliweza kumpa taarifa ile Mheshimiwa Rais. Kazi nzuri sana. Subiri pesa yako muda si mrefu, aliongea rais, na alikuwa akimpongeza kijana yule, akiamini kabisa kwamba Hansi hayupo tena duniani. Glory yeye alikuwa busy kumpatia huduma ya kwanza Hansi, na kama baada ya dakika 15 hivi ambulance iliweza kufika eneo lile na Hansi aliweza kuchukuliwa. Safari ya kuelekea hospitali ilianza, huku Glory akiwa karibu kabisa na Hansi muda wote. Hansi wakati huo yeye alikuwa amepoteza fahamu na alikuwa hajui ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea. Haraka sana baada ya Hansi kufika pale hospitalini, alichukuliwa na kuingiza katika chumba cha upasuaji ili aweze kutoa risasi ambayo ilikuwa mwilini mwake. Wakati huo Glory yeye alikuwa nje na alikuwa akisubiri majibu kutoka kwa madaktari ambao walikuwa wakimpatia matibabu Hansi. Najua baba ndo amefanya hivi. Sasa asubiri dawa yake ipo jikoni. Subiri kwanza mpenzi wangu apone, nitajua cha kufanya. Yalikuwa ni maneno ya Glory, na alikuwa amechukia sana kwa sababu hakuwa tayari kabisa kumwona baba yake anafanya jambo lile kwa mara nyingine tena. Baada kama nusu saa hivi, Hansi aliweza kutolewa kwenye chumba cha upasuaji, kisha akapelekwa kwenye wodi ambapo Glory aliweza kupata nafasi ya kwenda kumuona. Pia aliweza kupata nafasi ya kuwa karibu kabisa na Hansi. Kwa wakati huo Hansi yeye alikuwa ametundukiwa drip ya damu na alikuwa amepoteza fahamu. Glory alikuwa akimtazama Hansi na moyoni mwake alikuwa na maumivu makali sana juu ya kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Ni kweli yule mpuuzi amepoteza maisha? Au mbona mpaka sasa hivi sijapata taarifa kuhusu Glory kulalamika juu ya kifo cha mpenzi wake? Yalikuwa ni mawazo ya rais. Baada ya rais kuwaza hayo, aliamua kumpigia simu mtoto wake ambaye ni Glory ili ajue kwamba yupo kwenye hali gani. Ero binti yangu, habari za muda huu? Alizungumza Mheshimiwa Rais baada ya Glory kupokea simu yake. Ila Glory hakujibu chochote zaidi ya kuangua kilio, kwani alitambua kabisa ni sababu ya baba yake kumpigia simu wakati ule. Kuna tatizo gani binti yangu? Mbona unalia? Rais alimuuliza binti yake, na moyoni alikuwa na furaha sana akiamini kabisa kwamba Hansi alikuwa ameshapoteza maisha. Dadi, kuna mtu amempiga risasi mume wangu na kusababisha apoteze maisha. Inaniuma sana baba. Aliyefanya hivi lazima apate maumivu kama niliyopata mimi leo. Glory alizungumza na alikuwa akizungumza kwa uchungu sana. Lakini Mheshimiwa Rais alionekana kama kushangazwa na kile kitu ambacho alichokuwa amezungumza Glory. Aliamua kumwambia mwanae, wewe mbona kama umechanganyikiwa sasa? Lini uliolewa? Na unasema kwamba eti mume wako amefariki kwa kupigwa risasi. Lini uliolewa? Rais Johnson aliweza kumuuliza mwanae swali la kizushi. Baba, naomba uniache kwanza, maana nasikia sauti inaniambia kuwa hajafa, japo madaktari wanasema kwamba tayari ameshapoteza maisha. Alizungumza Glory. Lakini rais alicheka sana baada ya Glory kuzungumza maneno hayo. Aya, alicheka Rais Johnson, na baada ya hapo alikata simu yake. Ndipo Glory alikuwa akiamini kwamba kile kitu ambacho alichokuwa kikiwaza ni kweli alikuwa amefanya baba yake. Glory aliendelea kukaa pale pembezoni mwa Hansi. Alikuwa akisubiri Hansi aweze kurejewa na fahamu. Baada ya masaa kadhaa tangu Hansi alipotolewa risasi ile, aliweza kufungua macho yake. Mbele yake aliweza kumshuhudia Glory ambaye alikuwa akitokwa na machozi. Hansi alikuwa anataka kujiinua, ila maumivu ambayo alikuwa akijisikia yalikuwa ni maumivu makali sana. Tulia Hansi, usije ukajiumiza, ila pole baby, aliongea Glory kwa kimuinua Hansi na alikuwa akimsaidia pale. Hivi ni kweli kifo kinaninyemelea kabla sijakuoa? Haiwezekani. Hansi alizungumza na alikuwa akimwangalia Glory. Hapana, huwezi kufa, maana muda bado. Nitafanya kila kitu ili uwe salama. Naamini hizi zilikuwa ni mbinu za baba, ila hutaki kukata tamaa. Mpaka sasa baba anaamini kwamba umeshapoteza maisha. Sasa natakiwa tuweze kufanya jambo la kumshangaza. Alizungumza Glory, alikuwa akimwambia Hansi. Na kiukweli mpenzi msikilizaji, yani Glory alikuwa akizungumza kupitia moyo wake. Alikuwa akimpenda sana Hansi, na sio kama alikuwa anampenda Hansi kutokana na vitu ambavyo alivyokuwa navyo, kama maisha mazuri. Glory alikuwa akiishi maisha mazuri. Babake kwanza alikuwa rais, na vile vile hata yeye mwenyewe kwamba Sio kama alikuwa haba mpaka mtoto anasoma udaktari katika chuo kikubwa nini. Maisha yao yalikuwa ni mazuri tu, ila alikuwa akimpenda Hansi kutokea moyoni mwake, na alikuwa akihisi kabisa kwamba Hansi anaweza akawa ndio chaguo sahihi. Yaani kuna muda mtu anaweza akawa anampenda mtu mpaka akawa anafikiria kwa nini hakuwa na nafasi ya kwanza kumpata mtu huyo. Flora alikuja kuharibu tu maisha ya Hansi, na Glory yeye ndo alikuwa akiamini hivyo. Ila kiukweli Glory yeye alikuwa akimpenda sana Hansi. Sawa, nakwenda kufanya jambo ambalo wewe mwenyewe utaona. Ngoja mwili wangu urejewe katika hali yake ya kawaida, aliongea Hansi. Kwa upande wa Flora ambaye mke wa Hansi, yeye alikuwa akiwaza, kipi nifanye kwa huyu mtu ambaye mwenye upendo wa kupita kiasi na anayejali kupita maelezo. Ni muda sasa anafanya vitu ambavyo vya kipekee juu yangu. Sijui nimfanyie kitu gani mimi. Yalikuwa ni mawazo ya Flora, na alikuwa amekaa peke yake ndani akitazama taarifa ya habari, ambapo rais alikuwa akieleza kuwa muda si mrefu anakwenda kuteua viongozi wapya wenye nafasi kadhaa hivi ili aweze kuleta maendeleo katika nchi yake. Oh, kumbe natayarisha mazingira ya mimi kwenda kwa kiongozi kama alivyokuwa ameniahidi. Ile jambo ambalo litawashangaza watu wengi sana. Hata wazazi wangu nao hawataamini kitu ambacho kinachokwenda kutokea. Hakika rais ni mtu mzuri sana, alizungumza Flora, na alikuwa yani amefurahi sana. Alikuwa anarukaruka pale ndani. Flora yeye alikuwa akiamini kwamba anakwenda kufanikiwa na kuwazidi watu wengi sana kwenye mafanikio yake. Alihisi kabisa kwamba anakwenda kuheshimika. Sasa wakati Flora alipokuwa akiwaza hayo, aliweza kusikia honi ya gari pale nje ya nyumba yake. Ilimlazimu aweze kutoka nje ili kuweza kujua ni nani ambaye alikuwa akipiga honi pale. Oh, kumbe ni wewe David. Karibu sana ndani, Flora aliongea baada ya kumtambua ni mtu gani ambaye alikuwa amekuja pale. David alikuwa amefika pale kwa Flora akiwa na zawadi kama ilivyokuwa kawaida yake. Waliingia ndani na kuanza mazungumzo akiwa pale sebleni. Wala kukaa muda mrefu sana. David aliaga pale kisha akaondoka zake bila kudokeza suala lolote kuhusu mapenzi. Sijawahi kumwona mtu anayejali kama huyu. Hakika ana moyo wa kipekee sana. Anastahili kupendwa, Flora alizungumza baada ya David kuondoka hapo. Kwa upande wa kule hospitalini kule alipokuwepo Glory pamoja na Hansi. Baada ya Glory kukaa muda mrefu sana pale na Hansi, aliamua kurudi nyumbani kwao huku akimwacha Hansi pale hospitalini. Hansi yeye alikuwa anahitajika kuondoka pale hospitalini siku ambayo inayofuata. Siku iliyofuata Hansi aliweza kuruhusiwa kurudi nyumbani, na muda huo Glory alikuwa ameshafika pale hospitalini. Hivyo aliweza kuondoka na Hansi mpaka katika hoteli ambayo alikuwa amefikia Hansi. Natamani nikae nawe muda wote, ila naona kama nitaendelea kukaa nawe naweza kusababisha madhara mengine. Ni bora uendelee kukaa peke yako, japo najua kwamba ni ngumu sana, maana unahitaji huduma ya mara kwa mara. Ila naona kama bora ukatafuta apartment ili ukae huko, maana kuendelea kukaa hapa ambapo baba anapafahamu sio pazuri, na hapa Flora anapafahamu pia. Anaweza kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea mpaka muda huu. Glory alizungumza na alikuwa akimwangalia Hansi. Hata mimi nawaza hivyo hivyo, kwa hiyo lazima nifanye hivyo kwa haraka, Hansi alizungumza na alikuwa akimwangalia Glory.
Basi siku ziliendelea kusogea na hali ya Hansi iliendelea kuwa vizuri. Aliamua kuhama pale na kutafuta apartment. Huko sasa ndipo alipokuwa akipanga mipango yake. Na wakati huo rais alikuwa akiamini kwamba Hansi alikuwa ameshapoteza maisha. Unajua kinachoendelea kweli? Rais alizungumza pale alipokuwa amempigia simu Flora, na alionekana kutawaliwa na furaha sana. Kipi kinaendelea jamani? Aliuliza Flora kwa sauti ya kudeka. Hansi amefariki, Rais alizungumza, na taarifa ile ilimshtua sana Flora. Alikuwa amebaki midomo wazi tu, asijui ni kitu gani cha kujibu. Kipi kimesababisha kifo chake? Aliuliza Flora kwa mshangao sana baada ya ukimya wa dakika kadhaa hivi. Hansi amepata ajali wakati anarudi mkoani, Rais alizungumza, na kichwa cha Flora kilianza kuwaka moto kwa sababu alikuwa akiamini kwamba wazazi wake watapiga simu kuuliza maswali mengi sana, kwani walikuwa wafahamu ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea kati yake yeye na Hansi. Wakati Flora alipokuwa anapewa maelekezo hayo na Mheshimiwa Rais, kwa upande mwingine Hansi yeye alikuwa na David, na Hansi na David walikuwa wakizungumza. Yaani yule David ambaye rafiki yake na Flora. Sasa kwa nini Hansi yupo na David na ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao? Nadhani hapa tutakuwa tumefika mwisho, tusubiri sehemu ya 25. Wewe unahisi kuna ukaribu gani kati ya David na Hansi? Mbona unazungumza hapo? Vipi Flora atafanyaje baada ya kupewa taarifa kwamba Hansi amepoteza maisha? Mpenzi msikilizaji, leo niseme sorry kwa sababu sauti yangu kidogo haipo vizuri na matatizo kidogo ya kifua. Kwa hiyo tuvumiliane, na nashukuru kwa kunivumilia umefika mpaka mwisho wa simulizi hii. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji? Ningependa tuweze kukutana kwenye sehemu ya 25. Mimi hapa msimuliaji wako Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716616279, na usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Vile vile kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa ndani ya chaneli yetu ya Simulizi Arena na ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi usiache kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na simulizi ambazo zinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, niseme asanteni sana kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane tena kwenye kipande cha 25. Bye bye na siku njema.